Okay, asante kwa kuweza kuwa nasi kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Niuweza TV ndio channel ambayo unaiangalia right now. My name is Deluxe OD, the man of the people, Jesus Cousin. Na hapa ni The Cycle. Na leo niko na washikaji ambao wanakuwa wanafanya hapa mziki, lakini mshikaji anasema yeye anafanya mziki mzuri tu. So kwa hiyo mziki wa aina yoyote jamaa anakuwa anapita nao. So before anything, je, tupate kumsikiliza mshikaji. Yeye anapitaje na hizi hapa beat afu tutakwenda kumjua jina lake humo humo ndani. Hapa ni The Cycle, usiondoke. Vipi unasikia?
Uda. FIX Phil Bomba ni aje kwani leo na mizuka gani? Say amen navyomkemea shetani. Kneel down sadaka hii na ibani. Sivui crown mimi sio king kapuni. Siendekezi stress mimi napendekeza peace. Vipi wanangu docs when you get to see lax pull up the socks kila sector we fix. Na smell cash we smell kush sometime dash cheka na uchesh. Tunaishi nao nasi tunaishi. Atobishi wao kwetu so bish. Mitaa mtaani Swahili Swahilini tamaduni ya ngoma ni kutoa burudani. Mitaa mtaani Swahili Swahilini tamaduni ya ngoma ni kutoa burudani. Hell yeah, it's a fix FIX. Ya dana.
Okay, nafikiri umenielewa nilichokuwa nakuambia kwamba mshikaji anaimba mziki mzuri. Mshikaji anamuita Fix, lakini upande wangu wa kushoto hapa niko na manager. Bwana unaitwa nani mzee?
Mi kwa majina actually naitwa Kibo Utalii.
Kibo Talii.
Yeah, mi ni mdau wa utalii.
Mdau wa utalii.
Ndio bro.
Okay, Kibo Talii, kabla tujaanza na mtu ambaye una manage, kwa nini uliamua kummanage mshikaji Fix?
Cha kwanza kabisa watu wengi wanaonifahamu hapa Arusha wanajua kabisa Kibo Utalii ni mwanaharakati wa muziki. Ukiachana shughuli za utalii, mi ni mtu ambaye napambana sana kwenye harakati za music. Sasa katika harakati zangu za music nikakutana na Fix and chemistry zikaenda na harakati zake nikazikubali, then nikaona ninaweza nikamsupport.
Okay, thanks very much. Bwana brother Fix, mambo vipi?
Yeah, Mungu anasaidia brother, fresh kabisa.
Harakati ni vipi mzee wangu?
Mungu anasaidia sana, nimefurahi kuwaona pia. Yeah, much love sana.
Okay, sawa, unaamka, unajikuta umeamka sasa hivi kitandani, kumbe maisha yako yote ilikuwa ni ndoto. Ni kitu gani ambacho katika maisha yako usingependa kijirudie kamwe? Yaani pap, kumbe sio Fix. Kumbe ni mshikaji fulani anakaa hata Mexico.
Kitu ambacho nilipenda kisijirudie kwenye maisha yangu ni vita za hapa na pale, ugomvi nini, ile kuzinguana na machizi mtaani, sipendi vijirudie kwenye maisha yangu.
Yaani kisijirudie kabisa. So ulikuwa mgomvi sana.
Nilikuwa mkorofi, mtata, kibaka, mwizi na kila kitu.
So wangu mpaka umepiga ngeta nini?
Noma, yani si unajua harakati za mtu mweusi ile kupambana huku na huku ya ili kupata jaksi, si unajua brother, yeah.
Okay, Fix, umeamua kufanya miziki tofauti tofauti. Kwa nini uliamua kufanya miziki tofauti tofauti na sio kufanya aina moja ya mziki?
Kikubwa ni biashara. So unajua sasa hivi mkubwa, ukiangalia duniani, Afrika, East Africa, hata hapa Tanzania pia, tunaangalia mziki kwa upande mwingine tofauti ile zamani ku rap rap tu, una rap unaimba imba. Hatutaki kuimba imba, tunataka kuimba, hatutaki ku rap rap, tunataka ku rap, tufanye mziki utengeneze pesa ili ziweze kutusaidia kwenye jamii inayotuzunguka.
Okay, sawa. Katika aina ya muziki ambazo unakuwa unazifanya, ni mziki gani ambao ulijifunza na mziki gani ulikuwa kipaji kwako?
Mziki ambao nilikuwa nimependa kujifunza na ulikuwa kipaji kwangu ni kuspeak, yani ile hip hop, yani kuongea kile kitu ambacho kipo inside me, yani yes, unajua hip hop ni yale maisha yanayotuzunguka tunayoishi kila siku. Kwa hiyo nilipenda kufanya hip hop zaidi ya.
Okay, sawa. Bwana manager, tangu umeanza kumanage Fix hapa, ni matatizo gani au changamoto gani ambazo huwa mnazipitia nyinyi wawili mkiwa kwenye industry yenu wakati mnamanageana huko sasa kusapotiana hapa na pale?
No. Actually hii ni changamoto so ya kwangu mimi personal, but ni kwa management nyingi ambazo zina manage underground artist kwa sasa hivi. Kuna kuwaga na ukakasi kwenye kuwekeana, how can naweza nikaiwekaje, like kuwekeana misingi ya ufanyaji wa kazi mwanzoni na yule msanii aweze kuamini kwamba unaweza kumanage kazi yake. Kwa hiyo hii huwaga ni ukakasi kabisa mwanzoni, wakati wa mwanzoni. Ila so far sisi tulishaanza huko na tulishapita hizo level.
Since mwaka gani ambao umeanza kumanage mshikaji?
Sina muda mrefu sana, ni mwaka huu hapa.
Mwaka huu tu.
Yeah, mwaka huu ndo nimeanza naye.
Okay, kwa nini Fix tu na sio mtu mwingine?
Kikweli nimeshakutana na watu wengi sana, nimeshafanya like nimesha support wanaharakati wengi sana wa mziki, lakini by the time nimekutana na Fix ilikuwa ni right time ya mimi ku stick sehemu ambayo naweza na mimi nikaonyesha dunia kwamba ukiachana na support ambayo naitoa kwa wana, mimi pia naweza nikafanikisha ile ambalo wana wanalisapoti.
Okay, fresh. Bwana Fix, umetoa ngoma yako mpya inaitwa Topic, eh? Ngoma ina video na nini, au sio? Hebu tuanzie hapo kwenye video. Kwanza, kwa nini ngoma ikaitwa Topic?
Ngoma imeitwa Topic kutokana na jamii. Mi napenda kufanya vitu kwa ajili ya jamii inayonizunguka. Topic ni nyimbo ambayo imeongelea vitu vingi. Kuna subtopic tofauti humo ndani ya subconscious topic ambayo nimeigusa jamii kwa namna moja au nyingine.
Okay, sawa. Back in the days washikaji walikuwa wanatoa sana album. Wasanii baadhi baadhi, tukianzia wakina Mr Nice na washikaji wengine kibao ambao walikuwa wanaimba mziki kipindi hicho. Hapa katikati wakaja wakapotea, wakawa tena hawatoi album, wakawa wanatoa single moja moja na EP. Sasa hivi tena wameanza kutoa album. Kwako wewe Fix, wameona nini wasanii kwenye album mpaka wanaamua kutoa album sasa hivi, wakati hapo mwanzoni walikuwa wamechill kwanza?
Mi nadhani ni industry ilisheki hapa katikati namna ya kupushi mziki wetu wa Kitanzania, mziki wetu wa East Africa na Africa kiujumla. Nadhani industry ilisheki wadau kwa namna moja au nyingine, ya ndo maana watu waka pause kidogo, wakarudi nyuma, waone watoe single single single. Nadhani pia sidhani kama pia swala la kutoa album, EP, mixtape kama bado liko sawa, ile limekomaa kimizizi kwa hapa Tanzania kwetu ili liweze kutupa pesa na kuendeleza. Bado mimi nadhani bado, ila tunajaribu, yani ndo tunaanza kujaribu kufanya EP, album, mixtape ili ziweze kutuingizia kipato.
Okay, sasa tukibaki kwenye topic, ngoma imetoka, alafu mapokeo kwa washikaji imekuwaje baada ya ngoma kutoka kule mjini YouTube na nini?
So far namshukuru Mwenyezi Mungu, wanaipokea vizuri. Anapokea comment tofauti tofauti. Tunajua ile hata usipotumiwa message unaweza ukakutana na mtu ile face to face akakwambia ya umefanya kitu kizuri, ya naona movement ni kitu kizuri umefanya, ya napata mwitikio mkubwa mzuri, ya na pia inanipa moyo kufanya vitu vizuri zaidi na vikubwa zaidi kwa ajili ya jamii inayonizunguka.
Okay, sawa. Tumetoa ngoma na location ilikuwa ni wapi na wapi hii ngoma tulioitoa sasa hivi?
Audio nimeifanya kwa mwanangu. Studio iko maeneo ya Njiro karibia na Pepsi pale, inaitwa Sky Music. Ya video nimeifanya na hii pia ni exclusive, watazamaji wanatakiwa waelewe kwamba my manager ambaye ananimanage mimi ndo kafanya hii video yangu ya Topic, Kibo Utalii, Kibo Traveler, ya ndo kafanya hii video, editing, direction, location, yeye ndo amesimamia kila kitu. Much respect kwake sana, yeah.
Okay, sawa. Ukiachana na jamaa kuwa manager, kumbe pia ni mshikaji anapiga video production. Hebu ngoja sasa tumfahamu tena bwana. Bwana, kwanza hii ngoma umeitoa Topic ukiwa kama manager na ukiwa kama video director, ukiwa kama editor, ukiwa kama marketer, si ndio? Okay. Ni how much imecost hii ngoma? Hapo tu gharama ya kawaida ya shilingi ngapi?
Actually kwa sisi ambao tunaanza, unajua ukisema unaweka gharama like kwamba nilitumia this amount, watu wengine wanaweza kusema kwamba huyu mtu anataka kujishow off au kujifanya nini, lakini kwa ile uhalisia kabisa, hii video kwanza, content ya video ilikuwa ni content ambayo ilitufanya sisi video ikawa low budget. Ni video ambayo haikuspend pesa nyingi, kwa sababu video zote ambazo zipo zilizotumika kwenye yani hiyo full video ni kwamba zilikuwa ni moment ambazo tulikuwa tukikutana tukivibe pamoja, then tunachukua moment, tunakutana, tuna vibe pamoja, tuna record moment.
Ndio tukakamilisha moment nzima ya video, ila kuna those places ambazo tulikuwa tunatoka tunaenda, lakini ukiongelea kabisa budget nzima ya this video sio pesa ndefu sana.
Kama
Unajua watu wengi bana kule mtaani, mtu anakuambia okay, let's say umeona video sio ya mtu fulani, mtu amefanya milioni 50 sijui nini nini.
okay.
Kwetu kule hamna mandege, hamna manini, nilikuwa ni nature, tulifanya ni nature, kila kitu tulifanya ni nature, sema tuliamua kuiweka kwenye black and white.
Kawaida. Yeah, okay. Nature. Okay.
So black and white always ina present moment.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo hivyo tukaenda, ila sio kwamba ni budget kubwa.
Let me guess, sawa. Okay, tufanye kama 1B and above.
Ah, no, bro, haifiki huko.
Oh, 1B below.
Haifiki. Tuseme let me be honest, hiyo video for real you guys, kwa wanaharakati ambao tunaanza this game, hatuwezi kusema kwamba tukafanya video ambayo ikawa ni too expensive, kwa sababu so far kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvifanye pia ili msanii aweze kukua ukiachana na video.
Honest, yeah.
Kwa hiyo video ile haijakosti pesa nyingi, ni kama 1,200,000 tu ile.
Thanks very much.
Yeah bro.
Kwa kwanza so kesi unasema.
Yeah, so kesi taratibu.
Okay, ukiwa kama video director wakati mnashoot ngoma mpaka imekuja kutoka, ni clip gani ambayo unafikiri ulikuwa umeiweka lakini haukuiona?
Actually kuna this one ambayo tulifanya kwenye kuna moja nzuri sana ambayo tulifanya kwenye, kama ukiangalia kwenye the video kuna sehemu ambayo kuna mti fulani mkubwa huko juu ya mlima. Ile view ni massive view ambayo unaona mji wa Arusha wote. Sasa pale kuna video ambayo nilikuwa nimeichukua ambayo ilikuwa ni ya mbele kabisa, ambayo anaonekana kwa mbele na sunset ile inampiga usoni, lakini sikuweza kuiweka kwenye video na mtu atakiangalia hawezi kuikuta kwenye video, na ni video ambayo ni nzuri sana, clip moja tamu sana. Ya, na pia nilikuja nikawish sana kama ingekuwepo kwenye nani.
Okay, nakupa nafasi ya kuedit tena ile video ambayo umeitoa. Ni kipengele gani ambacho utakitoa afu kipengele gani ambacho utakiadd?
Kuna kipengele fulani hivi ambacho tulifanya kwenye sehemu anaita Via Via. Kuna kipengele fulani hivi ambacho actually alikuwa anacheza, alafu kuna the guy alikuwa amekaa nyuma yake hivi. Jamaa alikuwa akiimba afu anacheza. Sasa ile kipengele mimi sikuipenda sana. Yeah, nikipata time nao naweza nikaitoa, but all in all iko duniani.
Unaweza ukaiweka. Iko duniani.
Yeah bro.
Okay, cha kuongeza kwenye ile video.
Cha kuongeza tu kabla ya kuambia maybe those shots ambazo nilizimisi huko, kama hizo ambazo sikuziweka. Yeah.
Na kwenye video nani alimisi labda katika crew yako ambayo mlikuwa mnafanya hii harakati mpaka ikafikia hapo ilipofikia? Ni nani ambaye alimisi? Kusema kwamba mshikaji alimisi kabisa, yani kwa sababu moja au nyingine.
Kikubwa ambacho mimi namshukuru Mungu ni kwamba yani my cycle ni ndogo sana, which means all the time tuko pamoja.
Okay.
Na kwenye video yote ni moment za familia, za timu yetu yote, yani which means kila mtu ukiangalia video utamuona kila mtu ambaye tuko naye pamoja wote. Yeah bro.
Okay, sawa brother Fixi, unasema unafanya pia freestyle, si ndio? Okay, mimi nataka nikupe topic alafu upite na beat and then tuende kujua hiyo freestyle, maana mshikaji anakucheki hapo, wanataka kusubiria sana freestyle yako. So mimi nitakupa topic au kala alafu utaichania hiyo kala, sio?
Yeah, kweli, lakini si unajua freestyle ni kipaji, ila I can do because I fix. Si unajua FIX, I can fix, eh.
Okay, bwana mshikaji, mimi nampa topic alafu anaenda kuichanika hapa, si ndio? Nampa program The Cycle. Huyu hapa anaitwa Fix mwanangu, msikiliza kitu hicho hapo.
The Psycho, the one and show in town. Whoa, da. Woo. The Psycho, Sistu Diko, aka Kokoriko. Cheki wataomba po, watasalimia shikamo. Sisi tuko hapa round round, cheki tunachana hizo pound pound, madola. Cheki na wengine wanasaka hizo mentali na ni ela. Flow ziko hapa akapela. Mina chana juu ya beat, siko fitch. Cheki na wengine hapa tuko ndich, tunazungusha ilo duara. Cheki na wengine wanakura masiara. Cheki na wengine dana ya dano. Freestyle zinakuja na wengine hapo hapo ulipo. Mina chana na wengine weka mshiko. Cheki na wengine sema psycho psycho hapo. Kipindi ni show. Cheki na wengine wanasema hey blow psycho.
Freestyle hiyo ni ngumu, cheki sisi tunavutiaga hata ndumu, cheki na wengine tunabana ni wagumu, cheki tuko hamba humu humu, psycho bwana.
Bana, hapo ni The Psycho mwanangu, naendelea kupitia Niuweza TV, Jesus Cousin right here. Unaweza kuchapa zangu Instagram pamoja na Facebook kama Deluxe OD, the man of the people, Jesus Cousin. Niko na Fix, niko na manager hapa ambaye jamaa anaitwa Kibo Talent. So mshikaji ameamua kumanage Fix, alafu tunafikishana pale ambako tunatakiwa sisi tufike. Bana, tukirudi kwako manager. Washikaji wengi sana wanaogopa sana kumanage watu wakiamini kwamba usipokuwa na do huwezi ukammanage msanii yoyote. Lazima uwe na dondo na manage msanii. Hii kwako imekaaje?
Mimi ninachokiamini cha kwanza kabisa, actually manager sio kwamba eti wewe ndio utakuwa una respond kutoa pesa kwa ajili ya msanii wako. Even ideas. Manager wa kweli ni manager mwenye mawazo. Kwa sababu pesa, I mean pesa itatoka pale kwenye yale mawazo yenu. Wewe na msanii, manager na msanii, mkiunganisha mawazo ndio pesa itakapotoka. Kwa hiyo mimi siamini kwamba lazima uwe na pesa ndio unaweza kumanage msanii. Which means ukiwa tu na mawazo na ile chemistry ikaenda na yule msanii, it's easy kwa kwenu nyie kutengeneza do.
Okay, sawa, tukiwa tuna wind up, ni kitu gani ambacho cha kufanyia Fix akakukera alafu kumwambia?
Actually mi huwaga ni mtu sijui nisemeje, lakini mi ni mtu ambaye huwaga ni muwazi sana. So far kuna vitu ambavyo ameshanifanyia vikanikera, but nimeshamwambia.
Hakuna hata kimoja ambacho alikukera lakini kama fresh ngoja nipotezee.
Yaani naweza nikakwambia kwamba I mean tulishatoka ku clear njia kabisa.
Okay.
Like tumeingia this time tulivyoingia kwamba kwenye kupush topic, tuliingia tuna mioyo safi. Actually hatukuingia kwamba tuna ma drama behind, no, tuliingia kwamba tuna mioyo safi, that's why unatuona hapa. Kwa hiyo hakuna chochote, like sidhani kama kuna chochote ambacho kiko.
Okay, sawa, ukiwa kama manager labda mna mpango wa kuanzisha lebo yoyote kwa kuweza kupokea baadhi ya wasanii ambao labda wanataka kutoka alafu mkawapa support.
So far wazo la lebo ni unajua ni bado ni issue ambazo ni movement pia kutokana na nini kwamba mimi nilivyokuambia mimi ni mwanaharakati wa muziki, which means nafungulia masela kama hivi njia, then by the end of the day tunakuja tunaona kwa mfano kama muda mfupi tu uliopita nilikuwa na mchizi wangu mmoja ambaye pia nilikuwa nikimpush sana kwenye harakati zake za music, anaitwa Game Boy. So far sasa hivi ni popular kwenye mitandao, ni mwanaharakati ambaye nimeanza harakati zake za music tukiwa naye pamoja nini hivyo, lakini so far ameshaenda, lakini sikumuintroduce kwamba niko na manage kwa sababu alikuwa tayari ana management yake, lakini tulipambana hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na support, nilivyokuambia ni mwanaharakati na support harakati. By the time nimekushika najua kabisa tutafanya jambo, maybe wewe utafanya, mimi nitafanya, mambo yanakuwa poa hivyo.
Mambo yanakuwa okay, mwaka huu ukiwa kama Fix, plani zako ni zipi baada ya kuachia hiyo topic? Sasa ni ngoma gani hapa katikati ambayo inafuata au kuna plani gani katika huu mwaka?
Napenda kusema vitu vingi vinakuja, ni surprise yeah. Mi nachoomba ni sapoti kwa wadau wakubwa wa music all over Tanzania na viunga vyake, Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Shinyanga, kote. Mi nachoomba kikubwa ni support. Vitu vikubwa vinakuja, mambo mazuri yanakuja, events za hapa na pale.
Okay, sawa, kuna event ambayo mmeiandaa siku ya Jumamosi, mnaenda kuperform na mshikaji. So okay, sasa hiyo event kwanza content yake ni ipi hasa ukiwa kama manager na kwa nini mliamua kuandaa hiyo event?
Actually ukiachana na shughuli zote za mziki ambazo tunazifanya pamoja na Fix, kuna kampuni nyingine ambayo kubwa iko nyuma yetu katika kusimamia harakati zetu pia. Kuna kampuni moja inaitwa Massive and Bomber. So far hii kampuni wameandaa event moja kubwa sana ambayo itakuwa ni actually ni open mic event. Jina la event itakuwa inaitwa Crazy Night Party and Open Mic, kwamba kwa yoyote mwenye kipaji chochote, kwamba unajua wewe ni I mean comedian, unaweza kuimba, unaweza kucheza, yani kwamba the stage is yours, kwamba unaweza kutumia kwa chochote. Kwa hiyo yeah, kipaji chochote unaweza kupresent hapo, na event yenyewe itakuwa na ile night party ambayo ni heavy one, yani heavy one, ina mavitu ya kutisha, yani kuna mapole dancing, sijui zile unajua zile pole dancing zile, kuna sijui barbecue, kuna performances za kutosha.
Heavy one. Tukiamka hapo tunaamkia kanisani moja kwa moja.
Of course, yani tunaamka Jumamosi, Jumapili kanisani, yeah.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo ni event ambayo itakuwa ni kubwa sana na yeah, event hiyo tumeweka kuna viingilio viko viingilio tofauti. So far sasa hivi kwa watu watakaonunua tiketi kabla ya siku ya event watakuwa wananunua kwa shilingi 5,000, lakini ile siku yenyewe ya tukio getini pale watalipia shilingi elfu ngapi? 10,000. Ila kama ni VIP sasa unataka kurelax yale unakutana na mahenesi mavitu yote yale ni 20,000 tu.
Okay, baadhi ya wasanii ambao watakuwepo katika hiyo event ni kama nani?
So far tunategemea kuwa na wasanii wengi, lakini watu ambao watakaa kwenye page ya Massive and Bomba ndo wataona kule wanaposti sana kuhusiana na watu watakaoshiriki. Lakini so far tuna wasanii, kwa mfano nimeona confirmation ya Sugar Band, nimeona confirmation ya kuna jamaa mmoja ametoka Mbeya anaitwa Good Night College, ni ana nyimbo yake kali sana.
Jina lake ndio Good Night College.
Good Night College ana bonge moja ya nyimbo. Nyimbo hiyo nadhani so far na sisi tuliwahi kuipitia pitia, ni nzuri sana. Atakuwepo na yeye, watakuwepo wengi, Justin Cookers kutokea Iko Sawa atakuwepo, afu ndo atakuwa ni host wa event. Yaani wasanii watakuwepo ni wengi sana kwa sababu ni wale watakuwa ni kama special artist ambao tumewa invite, lakini pia kama wewe ni msanii sio kwamba hautakiwi kuja.
Okay, sawa. Upatikanaji wa tiketi upoje? Labda mtu akitaka kupata tiketi anamwona nani au inakuwaje taratibu?
Kuna namba za simu ambazo anapiga ndo utapewa maelekezo sehemu yote ya Arusha uliopo. Kuna namba ya simu ambayo ipo. Actually naweza nikawatajia pia, ni namba ya simu ambayo unaweza ukapiga na kuulizia tiketi. Namba yenyewe ni 0745 80 97 96. Sasa issue yenyewe hiyo actually ni ukipiga tu hapo wenyewe watakudirect tiketi zinapatikana wapi. Sehemu yoyote ya Arusha watakwambia kwamba sasa hivi nenda sehemu fulani ukachukue tiketi, nenda sehemu fulani ukachukue tiketi. Ukipiga tu kwenye hiyo namba.
Okay, thank you very much.
Yeah.
Bwana Fix, ndo ni performance yako ya kwanza ambayo unaenda kuperform kwenye hapa events. Mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia kwa muda mrefu wategemee kitu gani kutoka kwako?
Mi napenda kusema surprise, yani wategemee surprises nzuri ya kutosha. Show itakuwa kubwa kutokana na uandaaji wake ya uko na watu ambao wako na uzoefu katika tasnia ya music hapa Arusha. So mimi mwenyewe nilivyojipanga, nimejipanga kwa kufanya vibe nzuri Arusha watafly, yani so, surprise, yani nitawafanyia surprise, yeah, vitu kama hivyo, yeah.
Okay, kwenye hii game ya hip hop ambao ni mziki ambao unasema ndo ilikuwa kipaji pia na jitihada zilihusika, ni mtu gani ambaye unamtamani kwenye hip hop ukafanya naye ngoma moja tu kwa hapa TZ, kwamba yani akifuata mtu fulani hapa naamini tutatoa kitu moja ambayo iko OG sana?
Napenda kufanya ngoma na brother. So far nilikuwaga kwenye movement zake brother FIDQ Ngosha the Don ya nilikuwaga kwenye darasa lake linaitwa Hip Hop Ujamaa Darasa. So napenda nifanye naye ngoma ya ili nimuoneshe pia na mimi naweza kwa kiasi gani, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wangu ya alikuwa ananipush hivi na hivi, fanya hivi, fix, andika hivi, hatufanyi mziki hivi, yeah. So napenda nifanye naye kitu kizuri brother Ngosha, yeah.
Okay, sawa. Ukiwa kama manager, kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unawaambia washikaji wale ambao wanaogopa kumanage watu wakifikiria labda mtonyo ndo kila kitu?
Mi cha kwanza cha kuwaambia ni kwamba akishaweza kusupport, kama kuna mtu ana feel kwamba anaweza akaja kummanage, kwa sababu unajua process ya kummanage mtu so process ambayo utaamka na kumanage actually. Lazima kuna vitu utavifuatilia kuangalia, then ndo utasema kwamba hapa natakiwa ni manage. Kwa hiyo kama unampunga ni wewe usapoti harakati za mwana by means of kuwepo katika harakati zake zote, kujitoa katika kufanya mambo yake yaende, all that.
It's okay.
Lakini sio lazima uwe na pesa ndefu kwamba eti lazima niwe na this amount ndio naweza ku manage mtu, no. Ukiwa na pesa kidogo tu you can hivyo, kwa sababu ni zile movement tu za kwenu hivyo. Lakini kikubwa ambacho watu wanatakiwa waweke kwenye mind ni kwamba lazima u create namna ambayo chemistry itaenda yako wewe na yule msanii. Sio tu kwamba eti like okay I need money kwenye music na mhitaji huyu nani. Unatakiwa kwanza chemistry ziende na yule msanii, then hivyo uje ufanye jambo.
Okay, sawa, tumekaa na washikaji tukafikiria kwamba tunataka tuende tukashuti na mwanangu Fix. Alafu at the same time unapata deal la watalii wamekuja. Sawa. Katika muda mmoja. Wapi uta cancel, wapi utaenda?
Actually deal ya music kama mnavyofahamu, deal ya music ni vibe always. Vibe haipotei, vibe haikatiki.
Vibe kwa wakati huo ndo lipo sasa, wana ushawapanga.
Sasa kiukweli mimi to be honest, hakuna mtu yote ambaye unaweza kumgusia issue ya utalii when it comes to money akakwambia kwamba cancel it, kwa sababu utalii comes, inakuja once.
Which means kama ni opportunity mimi nitaenda kwenye utalii, then we have to do it something baadaye lazima.
Kwa Fix tutakata.
Actually not kukata kwa sababu like ratiba itakanseliwa kwa wakati ule, afu itafanyika.
Kwa cancel kwa wakati huo.
Yeah, of course, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaona, sababu lazima tupate kule ambacho ndo kitakuja kusupport huku.
Okay.
Lile vibe lilokuwepo huku kama lilikuwa ni 50, nikienda kwenye utalii nitakuja kuliongeza litakuwa 70.
Yeah, okay, sawa. Kuna washikaji wamekaa sasa hivi wanakucheki kupitia Niuweza TV alafu wanasema tunahitaji hata ushauri au tunahitaji hata kumenejiwa na wewe mshikaji, au kuna mwingine anataka kuingia kumanage mtu lakini anaogopa kufanya process. Unamwambiaje?
Kiukweli mtu yote ambaye anataka, cha kwanza hata sio tu kumanage msanii, actually kuwa mwanaharakati wa music. Akinifuatilia @im.kibo pale, yeye tu mwenyewe atajikuta tu kwamba okay, nahitaji chochote kwenye music. Mimi ni mtu wa utalii, lakini na akaunti mbili ambazo ya kwanza kabisa na promote issues za tourism na nyingine na promote harakati za music.
Okay.
Umeona, ambazo ndo kama hizi. Mtu akiingia tu pale actually ataona tu kabisa kwamba okay, this is the right person ambaye anaweza kunishauri mimi kwenye hivi.
Okay, sawa. Instagram, Facebook na Twitter huko unatumia kama jina gani?
Facebook actually natumia kama Kibo Traveler. Instagram natumia @im.kibo, im afu dot kibo. Yeah, hivyo hapa nanipata. Afu pia YouTube pia natumia kama Kibo Utalii. Kule YouTube huwa na share hizo sasa harakati zangu za music, za utalii, hivyo.
Okay. So mshikaji akiamua kuku-DM nini fresh?
Of course, yeah, na mimi ni mtu ambaye nasoma DM zote.
Okay, thanks brother.
Yeah, one love.
Okay, bwana ukiwa kama Fix kwa kwenda kumalizia pale. Bwana, ngoma tumeitoa inaitwa Topic. Kwa mfano mtu akitaka kuingia kwenye YouTube channel na nini, YouTube channel unatumia inaitwaje ili aweze kuiona hiyo ngoma?
YouTube channel natumia iFix Music. Yeah, iFix, I mean sorry, YouTube natumia Fix Music, Instagram natumia iFix Music, Facebook natumia Fix the Felix au yeah, hivyo utakuta pale kuna link ambazo zinakupeleka kwenye platform zote duniani kubwa, kuanzia Audiomack, platform zote zingine kubwa, Instagram, kote napatikana. Yeah.
Kuna mshikaji anakuangalia sasa hivi anasema kwamba mimi nataka niwe kama brother Fix, una nini cha kumwambia?
Kikubwa sana ni kumuomba Mungu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yako, mazoezi, practice makes perfect. Fanya sana mazoezi, andika kama unapenda kuandika, andika sana, kuwa mwandishi sana ambaye pia unasoma vitu vingi, vitabu vingi vya maconscious ili uweze kupata codes nyingi. Alafu pia kama ni freestyler, unapenda kufreestyle, unatakiwa pia usome sana, jifunze vitu vingi ya. Alafu pia jionyeshe, onyesha kipaji chako. Don't stay at home, ghetto, bafuni, uimbe bafuni, unapiga piga kelele bafuni. Jionyeshe, jitokeze kwa watu, confidence, yani yeah, kuwa na ile kitu inakupush uweze kufika mbali, yeah.
Okay, thank you very much brother. Bana, hii hapa ilikuwa ni The Psycho, afu nilikuwa na mshikaji Fix, lakini nilikuwa pia na manager wake ambaye ni Kibo Talent. Washikaji wameamua kufanya kazi hii ili kuweza kufikishana pale ambako wao wanafika. Lakini kikubwa ambacho nimekihasa sana, wewe kama unataka kuwa manager basi usiogope. Manager sio lazima uwe na pesa, ila manager tu hata ukiwa na ideas unaweza kuwa manager ukamanage mtu na mambo yakawa poa zaidi. Okay, lakini Fix anakuambia kwamba usikae. Kama una kipaji wewe, kama ni cha kuandika andika, kama ni freestyle basi soma sana alafu imba, usiimbie bafuni kwa sababu watu watakuwa hawakuoni. Deluxe OD, the man of the people, Jesus Cousin, that is my name. Lakini hii hapa ni Uweza TV na unakuwa unaangalia The Cycle. So usisahau kusubscribe pamoja na kuturn notification kuweza kupata kila mzigo ambao sisi tutakuwa tunauachia. Lakini sisi hapa tuondoki hivi hivi. Bwana Fix lazima tuache na beat afu apite na mistari yake. So nataka mistari ile ambayo ipo kwenye ngoma ya Topic. So atapita nayo hapa afu utakwenda kupata idea kidogo kwamba ngoma ilikuwa inahusiana nini humo ndani. So I hope utaenda kucheki ngoma kupitia YouTube channel ambayo ameitaja yeye mwenyewe. So thanks very much.
Woo! Yere. Tuletee topic zenye mantiki, sisi watu wazima. Ahuda. Woo! Na waita class leo na topic lukuki. Sio tu kwa jilas, mziki hauna chuki. Yuko wapi Jesus siku kuja haifiki. Tuna spread peace no topic za kiwaki. Topic za mic zinaburudisha mashabiki. Topic ya logic inazinguaga madenti. Topic za pake zifanana na 50 cent. Chana mkeka ndo topic za kubeti. Ukiona cheko jo topic zimejiseti.
Topic za wapi za kushout shout shout. Topic za wapi za kudoubt doubt doubt. Topic za wapi za kushout shout shout. Topic za wapi za kudoubt doubt doubt. Mbongo mpe topic akuandalie summary. Wereta topic tukuulize maswali. Topic za kihuni kupata za lamentari. Topic za uswazi leo kanemwa mwali. Ya dano ni uweza na tunaweza na tunaendeleza.